Mind peace ya msee mwingine pia ama so si lazima tureje tunataka kureje
Hey.
Shida watu hawaelewangi.
Kurejelea.
Hata
vitu za kitambo, so like we move past that and wish each other the best, ndio. Saizi kuna msee ana screen record.
watu unajua shida watu.
Labda Mungu anakupeanga one chance in life, ukiwaste shauri yako.
Wanasema huwezi penda mtu kama hujui kujipenda.
Ya, hiyo lazima kwanza ulearn hiyo self love ya ujiappreciate wewe mwenyewe before you fall in love na msee mwingine.
Unajua kuna watu hawapendeki kama mjuangi.
Energy other people. Watu wangu tuko Embu mazee, tuko Embu eh? Mzee, unasemaje?
Mzee. Mimi nasema aje?
Eh,
Aki unakonga fano wangu mbaya.
eh?
Unakonga fano wangu mbaya.
By the way, mbona wasi usema ati unakuanga fan wangu? Sasa mtu ananiambia nakuanga fan wako mbaya.
Badala yeye ni fano wako.
Eh? The real Amal Sonko, Pluto huwa anakosana na mamangu juu yako kila siku. Juu ya nini kuwatch loyalty test ama? Shida ni loyalty test iko na vulgar language. Alafu uko hapo hivyo una watch na mokoro. We, alafu tunapata watu wanadhinosh. Alafu mna watch na your mama hapo hivyo na dad, manze kinaumana. Yes. Guys, hebu niambieni tips za ku lose weight mazee. Sitaki kuwa kibonge. Anaitango kibonge. Nani? Kenkit.
Yo.
Unasikizanga kicheche ule wa Tanzania? Hey Jaden, thank you so much. Ah, to gift ona tunaanzia kuingia. Hata mimi naweza ingia mazee niseme tap tap. Ah, watu wa TikTok wanakuanga na pesa. Ah, TikTokers. Ai, ah, TikTokers manzee wako na hela. Wako na mikweche, eh?
Unakonga na kitendo.
Jaden, thank you so much. Ai, watu wa TikTok wako na kichele manzee.
Haya.
Sijama tuingiange TikTok. Lakini mimi sina gifters. Ati yako wapi Velocity? Ati Velocity tena? Pluto kuja Narok for sanitization. Na tutakuja. Shida ya Narok, huwezi sanitize Narok vizuri. Juu every man is polygamous. Time tuligonga Narok unakuta dema anachitiwa hata na maboi watatu. Yeye hana issue. Hana issue si sasa Wamasai wako polygamous wengi.
Ni kawaida yao.
So tuliendanga huko tukaboeka, hakuna drama, yani msee afeel au mademo wafeel hiyo ati boy wake amecheat. Pluto kuja Ukambani sanitization soon, soon nitakuja. Yes, soon I'll come. 1.9K views. How many wako hapa? 340.
Watu 340 wadau na wadau dates hapa Ken Kids the Nyash Zuma.
The Nyash Zuma loyalty test.
Unasemaje? Mimi ndo zoom hizo manyash pale kwa loyalty test. Ingia kwa page yangu _KenKids mazimu ni follow. Vibaya sana. Ndio, msikatae kunifollow na muendelee kutap tap mazee pia.
Leo pia tunaenda kuzoom kwa loyalty test.
Yes, nitakuwa behind that camera pale kuwazumia ku make sure you guys mko mna feel good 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 good.
Kuna ka street fulani Kaembu tunaenda kuanasa. Leo tuna change ka route kidogo. Kuna mahali tumeambiwa tukapo utulia tulia. Ukuje Kirinyaga nitakuja kuja Dedan Kimathi University. Tutakaa mtu. Unataka tukaa mseti gani? Eh?
Unakumbuka ile jamaa alikuwa anakuambia mazi kujeni Laikipia mazee. Mkikuja Laikipia mazee nitawahost. Hamwezi kataa kukaa vizuri pale kwa kabedista kangu.
Wapi uko?
Laikipia alikuwa ananiambia anatoka kwamba boys fulani alikuwa ananiambia ati kujeni mazee ama ni place ya kukaa mna nitawahost kwa bedsitter yangu.
Nani alikuwa anasema hivyo? Si tunaenda tu eh?
Huyo boy, si ndio? Huyo boys alikuwa generous sana. Tutatembea.
Laikipia Nyahururu. Instagram usisahau. The last time niliingia live ni kitambo.
Bana.
Ni kitambo, ni kama 6 months ago.
Na watu ni wengi, watu ni wengi.
Ama more than 6 months, yeah.
Lakini watu wamekuja, watu unajua watu wanajua.
The last live niliingia tulikuwa na Kanyari. Pastor Kanyari. Na akanitandika kwa hizo live matches zote.
Ni kitambo. Hatari.
Huyo msee ni mnoma.
Okay.
Sasa niende sijui ama niende match moja.
Na ajiamini.
Nikaa nilisahau kutumia TikTok online.
Na ajiamini kwa machi.
Pluto, hi to nifinye hapa host ndio? Kwa host. Eh?
Hapana.
Wapi? Una invite aje mtu live match?
Na nataka kupanda watu wame request ni wengi.
Wame request
Okay, unaweza accept.
Mzee.
Nasema kumaccept ndio ingie ndio muende live match. Unaelewa lazima mtu apande juu ndio muende live match.
Kwenda juu wapi?
Ani lazima mkuwe na mtu hapo.
Oh, okay. Jambo.
Jambo.
Wallahi nazeeka. Nakuwa mubabas. Hizi Hello.
Niaje?
Jambo.
Nasema aje mzee?
Aya. Ni Kevo.
Eh,
Aya, wewe mzee Kenti. Ama umeselect tu. Kevo busy naendeleaje huko Mula Forex?
Huku tuko sawa tu. Kuchill.
Bado watu wanafunzwa Forex.
Watu wakuja wasome forex.
Aha.
Ah. Watu join hapa Mula, Spamon. Third floor.
Manze, walai wase wangu nani ako na swali? Nijibu tu maswali tano alafu nitoke live. Lakini wase wanapenda udaku walai guy. Singlet Kevo.
Sikujua kama ni Kevo.
Eh?
Ndio Mwangi forex.
Ati nini? Na watu ni wengi, 900. Ala.
Watu sahi.
Ama nikiinisha watu wawili watu sahi sahi.
Ambiwa ni follow basi. Leo ambiwa ni follow.
Acha niingie hapo nikiwa kwanza.
Wakufollow?
Eh, wani follow.
Haya, wanakufollow saa hizi. Tulikuwa tunafanya hizi. Thank you so much Queen. Kwa sababu tulikuwa tunafanya hizi nini? Hii watu ni wengi.
Sina angalia tu hapa mwenye anifollow.
Hadi Fela kwa wapi? Sasa watu wangu si vitu zingine tukitoka hiyo stage tunapita na life inaendelea manzi. Si poa. Ai, mbona inaweka ma filters? Hizi filters natoa.
Mimi amejifollow.
Mbona inaweka hizi ma filters? Nataka zitoke bana. Guys, poleni, ilikuwa ime disconnect. Hizi imeweka ma inakaa vibaya.
Guys, follow me. I will appreciate.
Sijui mbona inajiweka hivi. Hello guys.
Hiyo hapana.
We, tumesema eh?
Niweke moderator ndio hizi.
Moderator. Sasa si lazima nikuone na nikuweke moderator mzee.
Thank you.
Naweza rudisha ile fomu ya kitambo ya kugeni. Hii wase walikuwa.
Mzee, kwani umezeeka hivyo mpaka hujui kutumia simu?
Ah, unajua mzee ni kitambo kutoka ni nini ni niingie nini? Kuna mafilter zimejiweka hapa ndio nataka kutoa.
TikTok. Nakwambia hizo filter haikai poa.
Lakini mzee nazeeka walai, nazeeka.
Ai, miaka kidogo.
Eh?
Hiyo filter hapana.
Eh, si ndio sijui kwenye imejiwekea, ngoja ndio tunatafuta saa hii tuitoe mzee. Simu ilikuwa imehang. Sijui ama ni kuhang ama ni nini.
Oh, labda umepigiwa.
Ilikuwa imejistopisha. Eh? Nazeeka mzee.
Wapi underscore?
Si unaona miaka nimekula chumvi mingi.
Umela chumvi.
Chumvi mingi.
Chumvi nyingi.
Sikia watu hadi tukurudishie vele. Ah, mazi we ona tafadhali ni poa mind peace ya mse mwingine pia. Ama so si lazima tureje tunataka kureje
Hey.
Shida watu hawaelewangi.
Kurejelea.
Hata
vitu za kitambo, so like we move past that and wish each other the best, ndio. Saizi kuna mse ana screen record.
Unajua shida watu hawataielewa. Hata uishi clarify vitu.
Hebu tuachane na hizo story juu ni vitu hata sitawaiongelea na siwezi taka hata kuongelea. So manze, watu wangu manze, achaneni hizo story, mimi msiwahi niletee. Nikikuja hapa ni mimi nimekuja, unaona kama nimekuja na mtu. We bora uone sanitization ufurahie, si ndio? Mambo inakuwa top.
Na wasome forex.
Yes, mambo inakuwa top. Eh?
Na wasome forex hapa.
Na wasome forex kabisa pale hivyo Mula Forex Hub, eh?
Unajua
Klasi ya asubuhi ilishaisha.
Mbili mpaka hiyo ya saa 4 ndo inaendelea saa hii.
Eh, haya.
Hiyo filter imetoka wapi? Juu najaribu kuijua sioni.
Nini?
Hiyo filter.
Mimi sijui ilijiweka. Lakini haina shida. Inakaa vibaya. Wallahi nimezeeka. Kangura. Ah, ati naona mkono ya mtu on your left. Sasa
Si mimi niko hapa, DK. Niko mbili ndio hizo, si moja pekee.
mwenye anawazumia nyash pale kwa loyalty test. Hebu kwanza mfollow hapo hivyo Ken Kit.
Yes.
Mfollow Ken Kit. Yes, sina story ya kuwapea watu wangu.
Yasmin amesema Ken Kit.
Nani hiyo?
Mbona kuna ile story fulani ya Ken Kid.
Yasmin.
Manager wangu hapa. Pengine tuseme watu ama si yeye, ni yeye.
Yeah, ni account yake.
Eh,
Ngosha sioni.
Eh.
Mpin,
Eh, ni mpin.
mpin.
Sioni comment yake.
Comment yake uipin.
Eh? Tuintroduce watu my manager hawamjui.
Tafuta hiyo wamjui.
Anafanyanga kazi safi sana.
Huyu ametype tena. Pin hiyo sasa imeenda juu.
Eh?
Napotea tena.
Hebu niweke moderator.
Unajua ningekuwa moderator ningemanage kufanya hizo nini?
Sasa si utext ndo nikuweke moderator.
Si unaenda hapa?
Ah,
Ngoja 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 ngoja.
Haya.
Ndio hiyo, so tuseme
pin.
ai, mbona ileti option ya pili?
Nini kwanza?
Haijaleta option ya pili.
Kidogo.
Haki nimeweka mzee.
Haya.
Eh? Haileti hiyo option.
Naweka.
Uko nini nimefanya akaunti ya Yasmin? Ah, ati Pluto amezeeka. Aki angai nimezeeka si ati nini. Haye, nimekataa kupin, mimi si hainipatie option ya kupin mzee.
Ndio nataka ni nataka
Eh? Si ndio huyu but siwezi pin. Nimemuona but siwezi pin.
hebu fanyaje kama text yangu you are moderator
Hmm? Mm. Mhm. Wacha nikae chini niache kukaa mbaba basi.
na ndio na text like hiyo ni text yangu.
Wapi? Sasa
Ah, si ni
Wapi hapo.
hainipatie option. Eh?
Wanaweza mfollow bado akiwa hapo.
ah.
Yaani Pluto kupin imekuwa shida.
Simu yangu inipatie option walai Yasmin. I swear.
Una long press hiyo comment ama?
Eh, si una long press alafu inakuletea hizo options za kublock, kupin, kunini.
Long press hiyo comment yake.
Sasa yangu haileti hiyo pin.
Hebu niweke moderator ni yeye.
Nani usiwekeni kitu imekuwa moderator. Eka nani, eka Kevo moderator.
Wewe ndo
Hmm? Like Yasmin hata anahitaji ati followers. Mtu akona more than 80,000. Yaani watu mmoja mmoja 80,000 wanakujua Kenya. Sio ni watu wengi sana.
Celeb.
Sinataka kufika 100 one day.
So guys, follow my manager hapo hivyo Yasmin. Na ako single. Waambie uko single.
Na niko single guys.
Nitoe soko. Lakini mtu asinitoe soko na mistari. Sitaki mistari. Kama za Ken Kids.
Wewe Ken Kid, kwani unapeananga mistari zimeuma nje hapa?
Ah, mistari zangu zinakuwa straight kuliko ruler.
Bedhi wale wenye hawajaona podcast, hizo podcast zetu za relationship na nini, kupale kwa The Pluto Bulletin manze, guys, is a must muende muwatch.
Nimekumbuka ile story fulani ya Ken Kit, mkuu wa Tanzania.
Aha.
Aliandika Ken Kit is here.
Oh, time nilikuwa Milimani City.
Eh.
Lakini unajua Ken Kit hajai wapea story yake akiwa amepanda gari kutoka, sijui niwaambia au niache mzee.
Don't
Eh?
Alisema kwa podcast usikii.
play your story.
Alisema hiyo story.
Aha.
Mbona kuisema kwa
Tuliongelelea kwa podcast.
Alisema.
ati Ken Kit.
Ati umeamua uache kuvunja relationships. Ai, lazima kila mtu abaki single, alafu sasa tuanzie kukatiana. Ati Tizian nikikuomba kamia mbili hapana, hapa hakuna Tizian. First year. Eh? Rastaman. Dedan Kimani.
Lakini hiyo dread iko sawa.
Nataka kunyoa mazee.
Usinyoe.
Yeah.
Eh, nisinyoe.
Wewe usinyoe.
Nataka kwanza
That try kuzistyle though. Unajua mi sina story by that, mi sina story. Hata nashindwa niseme nini saa hizi.
Embu kulikuwa aje?
Wapi uko?
Ama ni wapi ulikuwa ukisanitize?
Saa hizi tuko Embu bado. Hata ndo tunataka kwenda kuanzia kuzinasa hizi couples sasa.
Ulivunja ngapi?
So far Embu tumevunja ngapi mzee?
26.
26.
Ulivunja 26 couples.
Target ya kuvunja Embu ni 50 pekee. Tukivunja tu only 50 couples in Embu we are okay.
Unajua ni watumia watabaki simu.
By then watumia. Kwa hivyo unaona tutakuwa tumecreatia wasee 100 other opportunities.
Wengine 100.
Mimi sasa kama mimi mna create opportunity.
Eh? We Yasmin, tutakutafutia mtu sasa cha lazima.
Ayubiwa, hakuna mtu anawezana na mimi. Mimi ni mgumu.
Tutakutafutia cha lazima. Kuna wenye labda wanapenda watu wagumu.
Ndio watuita ati kili.
Haya guys, mi sina kingine ya kuambia.
Watu
Haya basi, hata tukapiga kazi
ni kama wamegonga.
Eh?
tukasanitize.
Mm.
Na tumekuwa na gift nakuwa serious ya TikTok.
Ukiona kama mtu kananikaa, ukiona kama mtu kananikaa hivi mpe namba.
Nakutafutia kama mtu anakukaa.
Eh, mtu ananikaa hivi mnampea namba.
Sawa, tutampea. Okay, this girl is
Hapana, hapana, hapana Pluto. Hapana.
Yaani kitu nani, Yasmin, tutakutafutia mtu cha lazima. Wewe usijali, utapata mtu.
Eh, mwaka isiishe nikikazi ni kulike tu status za watu na story.
Ndio nakwambia ulisanitize mrembo wake akamtoka na alikuwa na do.
Nani boy? Kwani Dumani keep a woman?
As in yeye, huyo demu alikuwa na do.
Eh. Oh, dem yeye alikuwa anatoka hiyo relationship.
Eh.
Oh, I thought unasema ati dem alienda na jamaa ako na do. Niko karibu kuuliza kwani pesa inaweza weka mwanamke kwa nyumba?
Hiyo mtaongelea kwa podcast.
Oh, nauliza tu, sina ubaya, sitaki kupigwa kwa comment section hapa. Ayo, mimi nilikuwa tu nasema pesa haiwezi fanya ati mwanamke atulie, si pesa inafanya, ni Mungu.
Eh, utashtuka.
Mm. Makaveli, kumbe pesa haiwezi weka demu. Anasema kulingana na experience yangu ya sanitization, eh?
Wale wasi wenye sanitize and all that.
Yasmin amepata mtu, kuna mtu anaitwa Dan amesema Pluto mimi naelewa na Yasmin.
We Azmin umepata mtu.
Ah, Mr. Hebu kwanza atume CV. Atume CV.
Na atume kwa email, sio kwa message.
Professionally na akuje na contract. Juu
Na kuja na experience ya previous relationships eh?
Na bank statement.
Hadi we Azmin ni wale watu wa kuangalia pesa.
Hapana, kusema ukweli tu, nikikuwa mimi niko na pesa mingi kuliko.
Eh.
Sasa si
Lakini though mi hapo pia mi usupport. Heri mwanzie kulilia kwa Range Rover ama mzee.
Hata mademu wapende wanaume wa
mbona uchekee kwa pikipiki na unaweza lia?
Juu either way zote mtu anaweza lia.
Lakini
Lakini msipende watu juu ya pesa. Mnasikia Azmin?
hatuwezi, hakuna as in pesa ni plus. It's a plus.
Msipende watu juu ya pesa. Sasa sisi wenye hatuna pesa sasa, alafu tupe wapi watu?
Natafuta watu wako ligi yenu.
Kinaya.
Eh?
Kinaya.
Ati nini mzee?
Kinaya. Hiyo ni kinaya.
Ndio tutafuta watu wako ligi yetu.
Eh.
Hiyo yako ni kinaya.
Mimi sina pesa.
Haya.
Hey, ati unaweza pata Yasmin hataki na mtu wake. Eh,
Boy, kuna jamaa ati wewe ndio unafanya nikaacha na mtu wangu Pluto. Vanessa pole.
Ni kama mnatucheza na
Lakini sanitization sometimes hukuwa fun. Unaenda kusanitize msee, alafu sasa tunapata chat za boy wa huyu dem. Sasa kumbe jamaa ana date dem si yake manzee. Lakini mbona mna date madem si wenu huko nje? Si mtu adate mtu wake eh?
Nakumbuka ile comment fulani ya sitamtaja jina. Nilidhani nilikuwa nagongewa, kumbe ni mimi nilikuwa nagongeana.
Ba, si, ke. Unafikiria unagongeana, unafikiria unagongeana kumbe ni wewe unagongewa.
Kugongewa, kumbe umeishi kugongeana miaka kama 2.
Eh?
yeye ndio side.
Wewe sidekick.
Wewe Kevo ushaidungwa heartbreak kama bado?
Unaniuliza? Hiyo ni swali.
Eh, ushaidungwa heartbreak?
Eh, baya sana.
Lakini msijali, goal ni kwenda mbinguni, goal ni kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ukanicheka sana.
Eh?
Utanicheka.
Lakini acheni niwaambie kitu, before you fall in love with someone, fall in love with money first.
Usimpende sana.
Kitu ya kwanza, vitu mbili najua ni ati kuna Mungu hawezi kuacha na pesa yako haiwezi kuacha, that is one.
Ni ukweli.
Lakini pia ukipata msee mnaendana, labda Mungu anakupeanga one chance in life. Ukiwaste shauri yako.
Wanasema huwezi penda mtu kama hujui kujipenda.
Ya, hiyo, lazima kwanza ulearn hiyo self love ya. Ujiappreciate wewe mwenyewe before you fall in love na msee mwingine.
Unajua kuna watu hawapendeki kama mjuangi.
Negative energy other people. Lakini watu wanakapitia kwa relationships we.
Relationship ni ngumu mzee. Heri kukuwa single walai.
Mi mtu akipata mtu mnaendana unaenda tu, ama sometimes you can be fulfilled and happy in life. Oh.
Unapenda mtu lakini unakuwa tu 50-50 kwa hiyo relation.
Lakini see there are always signs whether someone loves you or doesn't. Pia red flags ziko, utajua tu ni ile tu no eh?
Mzee, watu wengine manipulative. Na watu wengine manipulative.
Ati watu wengine nini?
Manipulative. Atakuonyesha venye anakupenda. Sasa nikuulize swali.
Eh, eh,
Kama hiyo comment hiyo nimekushow eti alikuwa akigongewa akidhani ndiye anagongeana. So ameishi ndio kama miaka 2.
eh. Na maybe wamekaa na mtu kama miaka 2 kwa nyumba.
Ndio. Lakini kumbe ni yeye sasa.
Watu wajipende, watu wajipende.
Ukipenda mtu red flags zinakuja heart shaped bwana. Zinakuja zikiwa the love.
Ah,
Lakini there is always someone mwenye huwa anakuja into your life na anakuonyesha why it never worked out with anyone else before.
by the way, hiyo ni ukweli.
So some of us who are still waiting for that moment.
Ai.
Kuna mtu anauliza podcast inaanguka. By the way, huwa tuna discuss story kama hizi kwa The Pluto Bulletin. So watu wanafaa wa subscribe kwa The Pluto Bulletin, hizo vitu zisiwapite walai. Ati nini mzee? Ah. We, na watu wanataja fela. Mwanzo tumesema kitu kimoja. Saizi when you see me, see me as Pluto. My past is my past and let it remain in the past. You don't have to drag, eh?
Mambo ya
Hakuna haja ya kudrag mtu behind always bana. Saizi tuna focus mbele peke yake, mbele peke yake.
forward ever, backward never.
Forward ever, backward never. Pluto kuja Rongai very soon nitakuja. Ati Pluto. Ngoja, by the way huwa anachoma kwa leo test mzee.
Unakuanga tu kicheko yako ndio inamaliza watu. Unafanyanga mtu ana maisha yangu na self esteem.
Hadi
Venye
Jose mshindi akiniambia huwa anachoma like nikipata ka kitu fulani pamoja hivi I will crucify you for that bana.
upatanga mtu unamchekelea, hiyo kicheko inafanya mtu
Lazima mbona watu wasicheke, lazima watu wachekelewe bana.
Unanga huruma kwa sanitization. Kitu petty lakini utashindilia hapo mpaka
Sinafaa ikuwe hivyo kwani?
ume.
Inafaa ikuwe Nakuru kukaje Azmin?
Nakuru kuko poa.
Au tu invite hata tusanitize Nakuru wewe.
Nikataka
Wewe mkuje msanitize. Nakuru, Nakuru.
By the way, tunakuja after Embu tunaingia Naivasha, tuingie Nakuru, alafu tuingie Kisumu.
hapo Mombasa.
Siuende Eldoret alafu Kisumu.
Eh?
Tuende Eldoret alafu Kisumu. Uko ume make stop zote.
Eldoret tuingie LD kuna connection ya watu wanaweza kusaidia kuzinasa. Eh? Uko na watu wanaweza kusaidia kuzinasa mzee?
Eh.
Mm. So tunaweza ingia LD pia.
Ken Kit ni mastermind.
Ngoja LD kwa
Ndio
lakini hatukupitia LD.
Moi University.
njia mbili hapa.
Moi University.
Unaenda hivi kama hivi, unaenda Kisumu ama unaenda.
Siku hizi watu tunaogopa kusanitize kwa makampu kwa sababu inaletanga commotion. Tushaifungiwa kwa kasel ka Polytechnic Nyeri Polytechnic. Sikia wanacheka. So tushaenda kusanitize Nyeri. So si tuko kwa grao wasi wakaanzia kujaajaa hivi. So ma CCTV wana zoom in wanaona crowd wakafikiria shule inataka kuingia. Hey, thank you so much for the cake. Inataka kuingia kwa strike. Mzee tulikujuaje nini mbio na makarao sijui waliitaniwa na makarao kufika kumbe ni mafani. So makarao wanatushika tukiwa na kina hizo wakituambia venye kale kitest fulani kama washika ni aje. Lakini wanatuambia wako job so hakuna kitu wenye wanaweza fanya.
Kila kitu nasema ati yangu ya namwambia kabisa na ndio sahihi.
Saizi tuko G-Town Embu.
So umesikia uanze upite Naivasha, Nakuru, Eldoret, Kisumu.
Naivasha, Nakuru, Eldoret, Kisumu. Hiyo ni safari ya siku kaa ngapi? Tuseme kila place tukae siku ngapi?
Tatu.
Tatu kidogo, tatu tatu. So 3 times 4, 12 days. Ni kumaanisha kama 2 na kuna siku za kupumzika.
One, two.
So kusema tukitoka Embu turudi Nairobi tupumzike 2 weeks kwa safari. Lakini nilikuwa nataka kuchukua vacation bana, kutoka kijana heartbreak bado hajaenda vacation.
Kupea roho shukrani.
Manze, hebu hata nashindwa niende wapi sasa.
Japo hebu nipandishe.
Niko hapo.
Eh. Yeah.
Hizi moderator.
Ai, hapana Pluto, we peana hii simu sasa. Hata
Kupandishwa ni kufanya nini tena?
Pandisha hapo juu.
Wapi kupandishwa wapi mzee?
Hapo kwenye wako siwezi kupandisha.
Si wewe ni moderator ama? Nitakuwa naingia live. Shit.
Mpaka Busia.
Unaweza kujenga.
Eh?
Wewe ndio moderator pekee.
Moderator si ni wewe ama kuna moderator mwingine? Eh?
Jeke yake moderator.
Tutakuwa tunatafuta Yasmin. Tutakuwa tunatafuta topics tunakuja tunazichambua hapa hivi live.
By the way,
Hii inaweza kuwa another platform ya podcast, eh?
strategy.
Ndio tunaambia watu more of this, unaweza enda kwanza tutachambua za relationship sana. Mimi naweza kuwa coach kwa sababu I'm the chief sanitizer, but not from my own experiences, but
Ni from people experience.
other people.
Noted.
Tekashi Mtulipo, nakuona sana. Unataka kufanya nini mzee? Haya, fanya miujiza hapo.
Mtu wa Ken Kid.
Unataka kujipandisha?
Sasa nakumbuka Ken Kid akishindwa kuvuka barabara kwa Naivasha.
Ken Kid siwezi kuamini kuvuka barabara.
Ken Kid havukangi barabara peke yake. Lazima ashikwe mkono.
Aya, naona Samtola hapo. Ngoja, acha tu accept pia Sam hapo.
Ah,
We, Sam Tola.
Yo, yo, yo.
Yo yo mzee.
Mambo vipi?
Ye, wagwan, wagwan.
Kokosko.
Mtafuata tu story hapa mdogo mdogo. Unajua sisi ni mafans. Kevo,
Wewe semaji mzee.
mimi ni fan wako mbaya.
Sasa mimi dharau tu. Sawa.
We, aya. Kumbe Kevo ako na mafans.
Niko na fan mmoja.
Mbaya sana, hii side ya kwetu wako na mafans. Tunapenda shughuli yake.
Ah, naona kuna Pluto, niko na swali, uliza, uliza. Unajua watu hushangaa venye ati wasee wanapeananga simu kwa loyalty test. Simu kwa loyalty test leo tukipatana wewe lazima utupee tu. We, Sam Dollar.
Like,
Yeah.
Nilikuwa nafikiria kuingianga TikTok live sasa. Naona bado mafano hapo bana.
Bado wako wengi.
Hmm? Ndio nacheki naweza eh?
Four wengi. Ni wengi sana.
Shida ni ile saa sinanga topics, hakuna kitu ya kuja. Lazima ni kwanza ninunue ka ring light.
Ya nini?
Tunakuja tu nakuja.
Eh, si lazima TikTok akuwe na ka ring light.
Ya kufanya nini?
Ama ni aje admin?
Awe usiniingishe kwa history.
Ya nini?
Usiniingishe mimi.
So watu wangu mi nataka ka ring light. Ama pia mimi nijengee ka Uliona sasa ya China.
Anza kusema
Angalau kwa
Niliona madhi fulani anajitanga Anita TikTok. Akisema watu wao wataenda upstairs, mama ya China akae downstairs. Lakini naona kwanza kuna kabeli fulani kametokea TikTok. We, wanda kuscroll TikTok unaona tu beli mpya. Beli mpya inafunguliwa TikTok daily. Unajua mimi hushindwa wale wasioingia TikTok live each and every day wanakuanga wakiongelelea nini?
Jambo.
Kuchambana. Wanakuanga wanachambana.
Eh?
ati nini?
So ukichambana nini ndio ina happen?
Chambana. Ah, okay, acha niwaeleze hawa watu kitu wanafanyanga. Huwa wana create manini mabeef. Alafu wanakuja wanachambana.
Oh, wana create beef.
Guy, kama ya nani?
Wakichambana then wanakuja wote kwa live moja. Unajua kwa TikTok niliona kuna court, judiciary. Unakuja kwa kesi.
Aha.
Hivyo.
Alafu utasaidi after that utasaidika na ukichamba mwenzako.
Inago viral.
Hivyo ndo naonanga wanachambana, unapata tuseme kama Mwiti wanatusiana na nani hivyo vitu kama hizo, alafu after like one week unaona wako kwa nini kwa live ingine ya court.
Koti.
Oh, TikTok wako na court na judge na mpaka lawyer.
Sasa nani jaji wa Kenya na lawyer?
Eh?
Mwiti.
Hapana wewe Mwiti ati Mwiti Mwiti ni wa kuchambana vibaya sana.
Lakini Mwiti ni legend. Ni legend. Mi hata siwezi taka kuchokoza Mwiti. Juu acha nikwambie naweza jificha kaa wiki 3.
Eh?
Hiyo
Na mwingine ni Lady Jackie, Lady Jackie.
siwezi taka kutusiana na hawa watu. We, acha tuwapee tu respect yao tu.
Eh?
Siwezi taka kuchambana online.
TikTok is not for
Na sasa akina Githaiga,
na Peter.
Githaiga kwanza.
Peter Kioi. Sasa mwenye anaweza kuchamba ni Mwiti, Peter Kioi na Githaiga.
Sasa wanakuanga wameagree na wenye wanachambana nao ama is it an agreement ama unakujanga tu unashtukia umeanziwa?
Finesse, thank you. Watu naonanga ni kupanga. Unajua sasa lazima ukae ukuwa nini? Ukae kuwa kwa game.
Lazima ukuje una go viral, ubaki top.
Ukae relevant kwa game for long period of time.
Lazima mambo ikae ikichemka kidogo. Lazima unakaa ukiwa ndakas.
Haya.
Pia nikome. Sam koma.
Nataka kuenda live match moja.
Ehe.
Tuende na nani?
Ingia na Sam Tola.
Mmoja tu, mmoja tu.
Sam. Ingieni na Sam.
Hebu request some, hebu request.
Wacha si tu drop bus.
Lazima mbaki wawili.
Eh? Oh, lazima mbaki watu wawili.
Wacha tu drop. Wacha tu drop ubaki na Sam Tola.
Acha tukuje tutap tap.
Na hii mimi naona mtu akisema tap tap inashikishia mbaya.
Kabisa, tuko na chai yako. Uko na chai yangu? Haya, kunywa na mandazi, ukimaliza utakuja.
Guy, ona watu wakitag Mwiti, we Mwiti hatuja kutusi. Tulikuwa tu tunasema kitu happen TikTok. We usituchambe.
Sawa, nimesikia uko na chai yangu, hiyo chai yangu kunywa na mandazi.
Nani ako na chai ya Sam?
Nani?
Lakini manze guys, sijaingia live for a long time na naona support iko.
Uko na loyal supporters, loyal fans.
Manze hiyo namba iko sawa, hiyo namba iko sawa. Tunaweza maintain hapo.
Jana nimeingia live, kuingia tu hivi within 2 minutes walikuwa watu 500. Nilikuwa najua walikuwa wamekujia udaku nikatoka.
Ile umbea fulani.
Walikuwa wanataka kujua what is happening kwa boma ya Sam Tola. Hii ni live.
Tulikuwa nakuchua.
Sometimes ile kitu yenye tunaplania kwa live sio yenye happen. Sometimes God hukuwa na plans zake, unajua. Vitu zingine zile beyond our control bana.
Peter nani Mwasi
Dragon. So umesema aje tunaingia match ama uko sawa?
Tuingie moja.
Wacha tu drop muingie match.
Eh?
Eh?
Nataka tu moja.
Sasa mimi na Yas
Match moja.
Tuingie moja ama?
Yas na unifollow back.
Ah, sasa ukisema moja alafu nichape hiyo moja.
Eh?
Eh?
nimekufollow.
Ni venye naenda job after hapa.
Ah.
Naenda kusanitize.
Aje? Oh.
Nataka nijitayarishe nikawanasi, nikawashike. Yaani kila mtu abaki single, watu waanzie upya.
Tuanze draw, tuanze 0-0.
Tuanzie upya.
Lakini kuna wako
Na wacha tu drop muingie basi match.
Nani hapa?
moderators.
Kwa nini hawana power?
Siwezi angusha watu. Na siwezi.
Labda kuna power nafaa kukupea from here. Sasa mimi lakini nitajifunza nikiingia live kadhaa nitajua hizo mavitu zote. Oh.
Best of three ama
Sikia watu wakisema single, sikia watu wakisema ati singleness talking.
Wewe ni
Mnajuaje kama niko na mtu ona? Oya. Settings kwa Unaona, settings kwa moderator.
Moderator afanye kazi yake.
Mambo Mr. Sanitizer fiti. Saizi ni kusanitize. Eh? Saizi hakuna kupiga break.
Aya, acha niingie. Kuja in one minute.
Eh?
Nataka kuingia live.
Aya.
To drop.
Sasa itabidi hawa wameshuka.
Shukeni.
Haya, bye guys.
Ama ni
Aya, Kevo unajua kushuka?
Ah, kwani unaniona aje?
Ah, nimeanza kushukisha Ken Kit.
I don't know, disconnect.
Ala, this has already gone offline. Ay, oh, mumeshuka nyinyi wote mzee.
Eh.
Oh, mnajua kushuka na kupandishwa.
Kupanda labda tupandishe, lakini kushuka tunaweza jishukisha.
Oh, live match mzee tuna click wapi?
Acha akuje.
Oh, wata request.
Sama akuje.
Akuja wapi? Juu.
Siko live. Acha aingie live, akiingia live si nitaenda match.
Eh?
Ai, Sam tunamnyorosha na dakika moja.
Uko sure tunaweza wanyorosha?
Sam, sasa aingie uone.
Eh. Oh, wanakuja wakiwa wawili.
Si Sam na watu wake. Si akiingia live atakuwa na namba zake.
Eh. Kuna yenye naonanga wasio wakiwa wawili wawili.
Ndio nasema akishaingia live tuta co-host na yeye.
Eh.
Hebu enda hapo kwa host uone kama Sam ako live.
Yes, ni aje?
Leo host na yeye.
Vipi Sam Tollard?
Mambo vipi, ni aje?
Mambo freshi.
Hebu nipee tu mimi, unajua ndo nimeingia, najua uko na watu 400, niko na watu 10 saa hii.
Hii sina watu wengi, niko wasi 440.
Woo! Pauki ni aje? Guys, tupower tap tuende nalo, tupower tap. Meli Nyox. Hiyo jina utoe Nyox bana. Nyox na mimi nyoka.
Ati Pluto mbona huoni comment?
Gladys Mind ni aje?
Boss lady na kuona. Uko sure tunaweza shinda Sam? Unajua Sam hushinda live.
Nani?
Wewe unashindanga live.
Live gani?
Wewe sina kuonanga TikTok live.
Eh? Hapana, naingianga after 2 weeks.
Oh.
Yes. Ramsey ni aje bro King nani ni aje?
Haya.
Walai hivyo, si ati ni kila siku nakujanga tunaongea mambo na maisha, familia hivyo na wapee hopes alafu natoka.
Thank you so much. Hebu anzia Sam hiyo kitu nione kama watu wangu wanakuanga gifters. Nione kama ndakuwa naingia live. Hebu anzia hiyo match.
Ah, Finesse si leo uanguke na mimi bana huku.
Sam, okay. Kai, nimekwambia Sam ni mnoma.
Pia wewe ati Sam nipe Pluto mimi ni yatima. Eh.
Kai. Power tap, power tap.
Ni magifters.
Acha nione kama niko na gifters wallahi.
Hey, nyota. Hey, hey, hey. Guys, power tap tuende nalo bana.
Money gun.
Power tap sisi wote bana.
Ah, ndio naitisha.
Eh, pasua bye.
Alafu
Ni aje?
siku moja uone tu mtu ameguswa roho, uone kali na rrrr.
Ah, tuende nalo guys. Tuende nalo, tuende nalo, tuende nalo. Power tap tuende nalo guys. Yaani watu wangu bana, angalia kwa 300.
Kuna university.
Universal gift, mimi sijai receive hizo gift kubwa kubwa naonanga nazisikiagia tu view sasa.
Eh? Guys, power tap sisi wote, imagine power tap sisi wote.
Technology is 38K.
Hmm?
Watu wangu wataki kupower tap bana.
At Universal ni
38K.
Yes, Miss Jojo.
38,000.
Yes. Yes, yes.
Gift moja hivi.
Eh.
Yes, yes. Guys, tupower tap sisi wote bana. Tupower tap sisi wote.
Lakini unajua za kubwa ni power tap guys, power tap
Finesse, Finesse hebu niokolee bana.
times three.
Finesse,
Guys, power tap.
Hebu uliza Samsa atajua.
Finesse hebu niokolee hii.
Kwa nini?
Kwa 18 yako.
Mario ni aje?
Power tap guys, power tap. Power tap. Gifter target 6. Unajua hizi.
Niko single guys. Walai, sijali utapata. Watu sita wanipee maua.
Yeah.
Kama uko na maua guys, usikatae.
Bana tumaliza dakika.
Kama uko na maua, watu sita wanipee maua. Tu unlock.
Lakini wase wa wana sniping dakika ya mwisho.
Dragon, Finesse. Twende nalo guys.
Let's go, let's go, let's go. Dragon, thank you.
Unajua wase wa Sam wanaingianga dakika ya mwisho.
Ramsey, thank you. Watu wawili walipe maua.
Wewe tulie uone, unaona ikiwa imebakisha 2 minutes.
Watu wawili to unlock, guys. Wangeshi, thank you. Two more. Two more, guys. Two more to unlock. Two more. Yaani tuko watu 300.
Sikia velocity ati Pluto imerudi soka, wenyewe soto is real.
Maua mbili, guys.
Wenyewe is real manze.
Dragon, thank you. Ramsey, thank you.
Soto is real manze.
Watu wawili walipe maua, guys. Watu wawili.
Eh?
Finesse, thank you. One more.
Anaona tu comment.
Hey, Tony, thank you. Dragon, thank you. One love, thank you. Finesse, thank you. Twende nalo. Ramsey, thank you.
Times 3 gifting points.
Times 3, guys.
58 seconds.
Any gift hatuna saizi inakuwa times 3.
Guys, times 3. Guys, times 3. Tap tap guy. Hey, Chela, Chela. Ah, Chela, Chela, my sweetheart, Chela.
Ala Sama ametii.
Hey, Kimalel, Kimalel, thank you so much.
Hey guys, times 3.
Hey, God, ashanipita.
Dragon!
Aje?
Guy,
Dragon! Thank you very much. Twende nalo, guys.
guys, 30 seconds, guys, 30 seconds, 30 seconds.
Dragon!
Nilikwambia sama kwa gifters.
Dragon! Ramsey, thank you. Twende nalo, guys.
Guys, 24
Okay.
One love, thank you.
seconds, 24 seconds, guys.
Finesse, thank you. Dragon,
24 seconds.
Guy.
thank you.
Sama ametoa afya 4K.
Guy, nimekwambia lazima Kev bana, 12 seconds.
Dragon! Twende nalo, guys. Forward up, twende nalo. Ramsey, thank you very much. Dragon, God bless you. Kila time unakujangu unanishikilia bana. Thank you very much.
Well, thank you so much. We, Samuel ni mnoma.
Snipe guy.
Ramsey! Thank you very much. Twende nalo, guys.
Nikwambia kuna snipers.
Eh?
Bado hawaja snipe, hebu ngoja dakika ya mwisho uone.
Ni nini? Guys, make sure tuna grab my top gifters pale juu.
Nilijua kuna snipers.
Make sure tuna grab my top gifters pale juu. Sawa sawa.
Guys, guys, guys.
Aya, Sam, pokea salamu ni Keru. Keru ni aje? Kwani ulichange nini?
Lakini kitu nataka kuwa na maji moto juu ya kuongea.
Ulichange nini account?
Guy, kuna huyo amenini.
Lakini Chela, thank you so much Chela.
Eh? Keru.
Chela, Kimalel, Kev, Blessed is here.
Guys, make sure tuna grab my top gifters hapa juu. Tuko ase 420 people, 420 people to power tap sisi wote.
Kwani uko na wazee wengi aje mzee?
Eh. Kwani uko na ngapi?
Si wengi, 500.
Oh, nilichange jina. Oh, niko poa Keru. Kutulia tu, kutulia tu. To power tap sisi wote.
Manze, mimi sina gifters.
Guys, make sure tuna grab my top gifters.
Mimi sina gifters. Nani anaongeanga hivyo TikTok?
Onyesha love. Eh? Winnie, thank you very much.
Yule ndio alijifungua wenzangu wanaanza.
Twende nalo, guys. Let's go, let's go, let's go.
Guys, 40 seconds guys.
Let's go, let's go, guys. Four tap sisi wote.
All you need, all you need, three money guns.
Aki tuangalie wasisnipe. Tuangalie tu wasisnipe.
Three money guns, three money guns guys, three money guns.
Eh, favor, thank you. Tuangalie tu wasisnipe.
Three money guns watu wangu.
Ai. Ai, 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 ai. Aki wasisnipe.
20 seconds.
Oi.
Hiyo hatuwezi recover, dhao ni mingi.
One love, thank you. Keru, Keru, thank you for the hunger.
Alafu sema next week ni tele tena. Ati ni tele tena.
Dragon, thank you for the heart me. Favor blessings, thank you very much. Aki wasisnipe. Hey.
Guy.
Dragon, thank you.
Amewin.
Sam ni mnoma.
Mpigie makofi hapo chini. Hapa hapa hapa.
Eh?
Congratulations.
Yes, Dragon, thank you. Dragon, thank you. Kila mtu, thank you very much. Eh? My MVP. My MVP naenda kwa Dragon. Dragon, thank you very much. Kuna aya, Kevin alikuwa gift
Watu wanasema nini?
Oh, watu wanasema tu rematch.
huko.
Lakini kuna hizo dakika mbili za nini?
Za?
Sawa Dragon, thank you very much.
Instagram. Hiyo ndo
God bless you. God bless you. God kila wakati.
Mbili.
Kila wakati. Loveness, thank you. Kila mtu mwenye amenigift Team Tapas. Big up.
Oh, okay.
Eh?
Ati nini mzee?
Mambo vipi? Unaona, umeona watu wangu wako Ndakas?
Fresh barida. Nimeona.
Eh.
Nimeona.
Ebu rematch. Aya, rematch. Acha tukupe salimia. Umesalimiwa na Dragon. Dragon ni gifter wangu. She's my sister, my big sister.